Wakati unakuja kutua eneo hili ni eneo la milima sana, na hawa wananchi ni wakulima wazuri, wana mazao mengi sana, kahawa, mahindi, maziwa, na vile umeelezwa, tuko na challenge hiyo ya barabara, na ninataka kushukuru kwa sababu the beginning of this year tulikuwa na mkutano kama viongozi wote wa Kericho County ambao niliwaongoza, tukaelekea pale kwa ofisi ya Davis Chirchir ambaye ni waziri wa barabara. Mheshimiwa Naibu wa Rais, earlier kulikuwa kumefanywa advertisement za barabara lakini hawaku attract. Tafadhalini leye kosomo sikioror ng'alek chogomie. Tulienda kwa ofisi ya Davis Chirchir na tukakubaliana na yeye kwamba the biggest artery, unajua barabara ikikatakatwa iwe ndogo ndogo hatupati contractors wa maana. Kwa hivyo tulishikanisha barabara moja inaanzia mahali inaitwa Torit, Ainamoi constituency, inateremka Kenegut, inaenda Koitabu Road, inakuja mpaka Kipsitet. Ikifika Kipsitet inavuka barabara mpaka Kapsorok. Kapsorok inakuja mpaka mahali inaitwa Sondu hapo. Kutoka Sondu inavuka barabara inaingililia mahali inaitwa Kipkok. Mheshimiwa Naibu wa Rais, ikiingia Kipkok inakuja mpaka hapa Maemba, itapita hapa mbele ya hii nyumba na iende mpaka pale inaitwa Lelagoi hapa juu, igawanyike mara mbili, moja iende Koilsil, ingine ielekee Mindililwet, na ikifika Mindililwet haiishii hapo, inavuka, Mheshimiwa Naibu wa Rais, mpaka mahali inaitwa Mabasi, tukutane na wananchi wa Bureti County. Total 82 kilometers. Tulifanya design hiyo kwa meza. KeRRA walikuwa wametuahidi kwamba ndani ya wiki moja itakuwa imeuploadiwa kwa website kufanyiwa maneno ile ya tenda, na tulikubaliana nao kwamba chini ya wiki 2 itakuwa imetangazwa. Mheshimiwa Naibu wa Rais, ile mimi nakuomba ni kwamba wakati unarudi jioni na kutayarisha ile notes yako ambayo unapatia rais, mjulishe, mwambie wananchi wanangoja barabara hiyo kwa hamu sana, kwa sababu itafungua eneo hili na wananchi wataweza kufanya biashara. Ya pili, Mheshimiwa Naibu wa Rais, ni kwamba kama vile umeambiwa hapa Sondu ni senta kubwa sana ambayo hawa wananchi wanategemea kwa maneno ya biashara. This town ilikuwa na shida mingi sana maneno ya usalama. Kwa usaidizi wa Mwenyezi Mungu, wakati tumeingia katika ile mfumo ya broad base, unajua siasa ikapungua kati yetu na ndugu zetu wa kutoka pande ile, lakini hatutaki kutegemea broad base peke yake. Tunataka jambo hilo liweze kusuluhishwa kwa sababu as we speak today, the county government of Kericho is not able to collect revenue kutoka Sondu Market kwa sababu ya insecurity situation ambayo iko hapo. Ningependa nikuombe Mheshimiwa Naibu wa Rais, utuite sisi na viongozi wale wa Kisumu County tuweze kuketi chini na kukubaliana ili maneno hii isuluhishwe na maneno iishe vizuri. Ya tatu ni kwamba ukielekea hapo Sondu unapata police station ambaye wale askari wetu wanakaa, it is a condemned house. Sio vizuri kwa sababu pia polisi ni watoto wetu. Mheshimiwa Naibu wa Rais, wakati mnafanya ile security plan ya nchi, among the security centers ambayo ni critical for this area, hii Sondu station, tafadhali angalia maneno yake, Mheshimiwa Naibu wa Rais. Ya mwisho kabisa kwa maneno ya Kericho ni kuambie Mheshimiwa Naibu wa Rais, wewe umeona wakati unatua chai inaishia mahali hapa juu, hapa chini ni maneno ya mahindi na maneno kidogo kidogo. Kama vile mwalimu yule alikuwa MC alikuomba, we would wish to turn this area into a coffee growing zone and sugarcane, kwa sababu tunajua that is a better cash crop than mahindi. Mahindi, baada ya kukula mahindi hakuna kazi ingine, haina maana zaidi. Tungependa tutumie sehemu kidogo tupande mahindi, lakini sehemu hiyo ingine tupatiwe seed cane ya miwa na kahawa. Kwa hivyo, Mheshimiwa Naibu wa Rais, mimi ningependa nijishtaki. Kesho Jumatatu mimi nitaandika barua ielekee kwa AFA na nitaquote niseme wakati naibu wa rais alikuwa hapa alituahidi kwamba atatupatia seedlings zaidi ya 100,000, uchumi ya Maemba ibadilike, umaskini iondoke pande hii. Ni fire si fire? Ni noma si noma? Bas, ya mwisho wacha nimwambie yule jamaa ambaye tulifukuza neno moja peke yake. Unajua jana mimi nimemsikia akiongea ati anatuambia yeye akipata nafasi kuwa naibu wa rais, ya kwanza nimfundishe sheria.
Nimwambie mtu kama wewe ambaye amekuwa impeached, hakuna kiti unaweza pata Kenya hii, hata chairman ya cattle dip, sheria hairuhusu wewe kuchaguliwa. Kwa hivyo sahau hiyo ndoto yako. Ya pili, nimwambie kwamba SHA sisi tulipiga msasa vizuri wakati ilikuja bungeni. Hapa Maemba wakati tunazungumza, hii dispensary ya Maemba kupitia mfumo wa SHA tayari, kwa sababu wananchi wanakuja hapa na wanapata usaidizi, wameshapata milioni 1 as compensation for services ambayo imekuja kwa mwananchi. Wakati NHIF ilikuwa, kuna siku NHIF ilituma pesa hapa? Hakuna siku hata moja. Kwa hivyo sisi tunasema we appreciate the progress that is being made in the health sector. Na anybody that is dreaming kwamba they can roll back the gains that have been made out of SHA, out of affordable housing, you are daydreaming and you don't live in the reality of the 21st century. Na unajua mimi nashangaa sana naibu wa rais. Mimi ndio tupitishe sheria ya SHA na affordable housing kwa bunge, ule mwenye alitupatia hiyo progress kutoka kwa cabinet ilikuwa Rigathi Gachagua. Sasa mimi nashangaa, ilikuwa mzuri saa ile ulikuwa naibu wa rais, ukitoka nje unatuambia ni mbaya. Wewe wacha kutuchezea bwana. Singependa kupita hapo kwa sababu ninaangalia sana, ningependa kuchunga. Sasa nataka nichukue fursa hii nimkaribishe gavana wa jimbo hili Dr. Eric Mutai aje.